Na enjoy sana kuwa kwenye timu nzima ya Too Much Money kwa sababu ni watu wanapenda watu. Ukisikia mtu anawachukia Too Much Money, ukimchunguza kwa undani ana chuki binafsi. Yaani ni watu fulani hivi hawana matatizo na watu, ni watu wa watu. Kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye raha wako na wewe, ndio walivyo. Tukizungumzia Too Much Money moja kwa moja unamuona mtu anaitwa Fred Vunja Bei Aristote. Kwa hiyo kwenye shida yoyote ukimface Fred unaweza kumpigia simu hata saa 6 za usiku, kapokea, saa 7 za usiku anapokea, anakuuliza una shida gani? Sijui unaelewa. Connection hizi ya kukupa connection ni kitu cha kawaida kwake sana. Kwa hiyo toka nipo kwenye Too Much Money na enjoy maisha, nisikwambie mtu. Nafahamiana na watu wengi, nafahamiana na viongozi, nafahamiana na wasanii wengi, nafahamiana na watu tofauti na wafanyabiashara tofauti tofauti kwa sababu ya nini? Ya Too Much Money. Ukiwa na Fred akikutana na mfanyabiashara mkubwa labda bilioni ya mwezie, mkiwa wote anakwambia huyu ndio Aristote sasa huyu. Sijui unaelewa? Anakutambulisha, mnabadilishana namba. Kwa hiyo ananipa nini? Connection.
Okay. Juzi kati kwenye Instagram uliposti picha ya Fred Vunja Bei akiwa na Frank Knows, lakini pia katikati kuna picha ya mtu ambaye pia mpaka leo mimi sijajua yule alikuwa ni nani. Ukasema huu ni muda mzuri sana kwa ajili ya kupunguza marafiki. Ile take yako ilikuwa inamaanisha nini? Kwamba kuna mtu ambaye pia alikuwa karibu na Frank Knows au Mavunja Bei ama upande wako na umempunguza na uhitaji tena marafiki wa namna ile ambayo pia ulimwekea kama kumziba uso ule.
Ujue kwenye timu kuna wanafiki. Huwezi kuwa timu alafu usikutane na wanafiki. Lazima utakutane na wanafiki, lazima utakutane na chawa wenye wanataka kuji-upgrade. Sijui unaelewa? Vita ni kubwa ukiwa karibu na tajiri. Ukizungumzia Too Much Money, moja kwa moja unamuona Frank, moja kwa moja unamuona David, moja kwa moja unamuona Chris, moja kwa moja unamuona Fred Vunja Bei. Hapa sasa kila mtu ana chawa wake. Hawa chawa wanapenda kuji-upgrade. Maneno yanakuwepo mengi, akikuwa karibu na tajiri dharau zinakuwepo. Ni kitu hakitakiwi hicho. Alafu siku zote mimi nikijua kabisa kama wewe ni mtu uko karibu na tajiri lakini ni snitch, mimi nakuwekea X. Nakuwekea X. Tuwe karibu na matajiri, tutumie matajiri ili kupata pesa. Tutumie matajiri ili kufanya biashara zetu kufanya nini? Zisonge mbele. Tutumie matajiri ili kupata nini? Kupata connection. Tusiwe karibu na matajiri ili kwa ajili ya maneno ya maneno maneno. Sijui unanielewa? Umenielewa point yangu ninachomaanisha?
Nakuelewa vizuri.
Ukiona mtu unamwekea X, kazingua.
Kwa nini umeamua kumtaja jina?
Siwezi kumtaja jina akajijua. Kwenye timu yetu tunajuana, tunajua kabisa kama huyu kazingua. Umenielewa? Na mtu akizingua, mimi yani usipoelewana na Aristote, ujue una matatizo. Mimi ni mtu wa watu. Naongea na kila mtu. Mimi ni rafiki wa kila mtu. Ukiona mtu anamchukia Aristote, ukimchunguza kwa undani ana matatizo. Sitaki kutofautiana na mtu kwa sababu dunia hiyo huwezi jua atakayekusaidia nani kesho. Nataka kuwa karibu na watu. Mtu ni watu.
Tunavyojua pia Aristote ni mtu wa vikao. Kuna clip moja niliona kwenye Instagram nilikuonyesha huko kwenye ofisini huko na Diamondplatnumz.
Yes.
Watu wakawa wanasema kwamba ile clip ni ya muda mrefu. Mwingine akasema hii clip ni ya juzi kati. Na story ambazo nimezisikia, Aristote ulikuwa na Diamondplatnumz mnafanya kikao kuelekea kwenye harusi yako. Hebu tuambie kuhusiana na harusi yako.
Kwa kweli
Na kile kikao ni kweli cha harusi au?
Kwa kweli ni kikao cha harusi. Nilikuwa na kikao naye na Big Boss. Nilikuwa na kikao na yeye mwenyewe sio Wasafi Diamond. Nimekaa naye, nimejadili naye mawili matatu kwa sababu yule ni my bro, ni my superstar, ni ndugu yangu, niko karibu naye, ni bosi wangu. Yaani nitakiwa nimuite majina yote kwa sababu ni mtu nayemheshimu, ananiheshimu. Ndio kama vile ulivyoona nimeomba appointment mwenyewe, akanambia Aristote karibu ofisini. Nimemwambia bosi nina harusi inakuja. Na kweli harusi ya Aristote inakuja. Hiyo inaitwa tukutane mwezi wa 11, inaitwa Vaa Upendeze Ufate Kamera. Vaa Upendeze Ufate Kamera.
Upendeze ufuate kamera.
Mwenyewe yes, mwenyewe Diamond kalipokea kwa mikono miwili.
Nimeweka namba na kauli hiyo.
Yaani kanambia Aristote, sitakubali uaibike na niko na wewe. Huwezi kuwa karibu na WCB, huwezi kuwa karibu na Diamond alafu ukaibika mjini. Lazima akushike mikono. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja, mazuri yanakuja. Kwa hiyo haina haja ya kuongea maneno mengi, kaeni mkao wa kula.
Na michango tayari imeshaanza ama la?
Michango ni mingi bro, michango ipo. Sasa hivi ujue kwenye harusi ndio unajua wanafiki, unajua urafiki wa kweli. Ukiwa na kitu chochote kwenye labda cha kukusanyisha watu ndio unajua watu wako ni watu wa aina gani. Sio kesho kesho kutwa Aristote akifa, watu wanaleta michango kibao na kuwa mimi nimefumba macho, sijui nani aliyenichangia, sijui nani aliyejitoa kwa ajili yangu, naona watu wamechangia sijui, lakini nakuwa mimi sioni, nakuwa tayari nimefanya nimekufa. Lakini sasa hivi nipo hai, nina harusi, ni muda mwafaka kujua watu wangu ni watu wa aina gani.
Watu wanaoshika mikono ni watu wa aina gani? Marafiki wa ukweli ni watu wa aina gani? Sio nakaa Instagram na tagi watu na comment napiga kelele na watu, lakini mwisho wa siku kwenye masuala kama ya harusi, harusi ni jambo la heri bro. Ukiona mtu akushiki mikono kwenye jambo la harusi, muangalie mara mbili mara tatu, ni mtu sio. Huu ni muda mwafaka kujua watu wangu ni watu wa aina gani, na Mungu atanionyesha watu wangu ni watu wa aina gani, ili mwisho wa siku ninapo move on najua kabisa watu ni watu wangu wa shida na raha. Huu ni muda bro. Vitu vitajitenga, ndajua wanafiki ni watu wa aina gani, watu wa Aristote ni watu wa aina gani, ndawajua. Tukae kimya, tutaona mambo mengi.
Wamefikishwa taarifa wote wasije wakatoa visingizio.
Wote, kila mtu ana taarifa, kila mtu nimempa heshima yake, nimemwona kwa muda wake, kumpa nini heshima yake, na mimi naamini kabisa hawataniangusha. Kwa dalili ninazoziona hawataniangusha, lakini tusubiri kitu kinaitwa finishing.
Tukianguka ndo tutakapojua.
Ndio tutapojua kama hawa niko nao lakini sio hawa sio. Yes.
Kwenye harusi ya dada yetu Dida tuliwekewa kiwango kabisa cha michango. So far kuelekea harusi ya Aristote kuna kiasi cha mchango ambacho kinatakiwa kitolewe siku ya harusi.
Sijaweka kiasi cha mchango la natakiwa nichangiwe kiasi gani, ingawa harusi ni ya watu 250 tu. Hawatakiwi kufanya nini? Kuzidi. Ingawa kuna watu wamenishika mkono bro. Hapa ninavyokuambia Irene Uwoya kapleji hela nyingi, Vunja Bei kapleji hela nyingi. Nani David Sport, si unamjua? Kapleji hela nyingi. Alafu tukienda kwa Chris kapleji hela nyingi. Nani Frank Noise kapleji. Yaani sijui unanielewa. Bado mtu anaitwa Diamondplatnumz. Unajua yule ni star, huwa anafanya kitu, anasubiri watu wachangishe, alafu yeye mwenyewe anakuja mwishoni. Tunasubiri tuone majibu yatakuwaje. Lakini nina imani kabisa nina watu. Aristote, jamani nina watu.
Aristote na watu.
Nina watu jamani, nikisema nina watu maana yake nina watu. Hebu leta picha hapo, unamkuta Irene Uwoya. Ukiingia upande wa kulia unamkuta labda Wema Sepetu. Ukirudi huku unamkuta labda Diamond. Ukiangalia kulia unamkuta Fred Vunja Bei.
Basi nikajua Harmonize.
No, no, no. Anaweza kuwa sio Harmonize lakini meneja yake kaja. Sio lazima Harmonize aje, lakini meneja yake anaweza kufanya nini? Mimi ni mtu wa watu bro, sina tofauti na mtu yoyote. Kama nyinyi mna ugomvi, mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Lazima niwe karibu na watu, sijui kesho yangu itakuwaje.
Kwa hiyo tutegemee kabisa huenda harusi ya Aristote watu ambao pia labda wanahisi kwamba fulani na fulani ana tofauti, lakini pia ni harusi ya Aristote labda tunaweza tukamwona H Baba amekaa pamoja na Baba Levo.
Yes, inawezekana. Kwani mimi nina tofauti nao? Sina tofauti nao. Mimi ni mtu kwamba ni mtu wa watu. Yoyote anahitaji kuhudhuria kwenye harusi yangu, siwezi kumwekea limit kumwambia sihitaji. Ni jambo la heri. Sio siasa. Naoa jamani. Hii ni harusi. Haina makundi, sijui unanielewa. Naomba labda tukae kimya. Hebu tusubiri tuone, muda utaongea. Muda utaongea.
Aristote, umekuwa ni mtu tofauti sana kwa sasa hivi.
Yes.
Kwa muda kama mwaka hivi au miezi kama 7 umekuwa sio mtu wa negative sana kwenye mitandao ya kijamii. Yani sio mtu labda kukaa kuongea negative kuhusu watu. Umekuwa uko positive sana. Hata swala la Rayvanny na Paula alivyokuja, wewe ukaliongea kwa namna ambavyo watu wengi hawakutegemea. Na hapa sasa hivi unatuambia kwamba kwenye harusi yako hata Harmonize anaweza akaja au manager wa Harmonize anaweza akaja. Unakataa sana chuki sasa hivi kwako maisha yako. Nini ambacho umekigundua kwenye entertainment industry, kwenye maisha yako kwa ujumla, since umekuwa mtu maarufu mpaka umeamua sasa hivi okay fine, acha nichague njia yangu ya kwenda?
Labda nikujibu tu swali lako. Mimi sijazungumzia huyo nayemtaja sijui Harmonize. Mimi nazungumzia issue inayokuja, naalika watu wangu niko karibu nao. Mimi sina ukaribu na Harmonize. Mimi niko karibu na Diamond, niko karibu na wasanii wengine. Lazima niwape mwaliko watu niko karibu nao. Wale watu naona kabisa mpaka mtu akikupa mwaliko maana wewe ni mtu wake. Usipokuja sasa moja kwa moja unajua kabisa yani mimi najipendekeza kwako. Sijui unanielewa? Niko karibu ya watu wenye wako karibu na mimi. Sitaki kuvuka mpaka. Sasa hatujaongea siku zote, hatuna tabia kuongea mimi na wewe miaka yote. Kesho kesho nikakupa kadi ya harusi eti karibu kwenye harusi yangu. Utaniona mnafiki. Utaniona mnafiki. Nikikupa kadi manake wewe ni mtu wangu. Sijui unanielewa? Na huwezi kuja kwenye harusi kama hujaalikwa. Siwezi kumpa Harmonize, nampa Harmonize kadi namwalika vipi? Sina ukaribu naye.
Okay.
Sina ukaribu naye. Nawapa kadi watu niko karibu nao.
Kwa hiyo unaweza kuniambia
Tunazungumzia tu kwa ujumla, yani maisha yako umeyabadilisha ukiachilia masuala ya harusi haya. Yes. Yani maisha yako umeyabadilisha sasa hivi, hauongei kuhusu watu vibaya kwenye mitandao. Ukiona kitu kibaya hata kama ni mtu wako wa karibu, unamkanya mtu kama vile Rayvanny ulichokifanya.
Yes.
Unazungumza hivyo, kwa nini umebadilisha mfumo wako wa maisha?
Sijabadilisha mfumo wangu wa maisha. Mimi nakuwa, mimi na watoto watatu. Soon nafunga harusi na bariki ndoa nikisema na mama watoto wangu. Lazima tuelimishe jamii, tuongee kitu kenye kiko kilichonyooka. Tusikae waandishi wa habari unamhoji mtu vitu viko no sense. Oji mtu akujibu vitu vitaelimisha jamii. Kama msanii yoyote kazingua, tumwambie umezingua, ili wadogo zetu, mama zetu, ndugu zetu wanaoishi nyumbani wajue kabisa msanii huyu kafanya nini, kazingua. Ni ukweli tu. Kumwambia mtu ukweli sio kama ni uadui, no. Sijui unanielewa? Ni ukweli tu. Inatakiwa tuwe wa kweli.
Okay.
Hata mimi nikizingua tutasema Aristote umezingua. Yes.
Mara nyingi tunamuona Mwijaku anamwattack sana Diamondplatnumz, na wewe ni mmoja kati ya mashuhuda wazuri sana ambao unamwangalia sana kwenye mitandao ya kijamii. Labda pengine maisha ambayo pia anaishi sasa hivi Mwijaku, kama mmoja kati ya watu ambao pia unaelekea sasa hivi kwenye ndoa, utaitwa baba, unamshauri nini Mwijaku juu ya kubadilisha kumzungumzia negative Diamondplatnumz?
Huwezi kumbadilisha mtu msimamo wake au muonekano wake au labda maono yake. Huwezi kumbadilisha mtu. Mimi niko na Diamond kwa sababu Diamond namfahamu, namjua, najua alipotoka mpaka sasa hivi alipo, najua niko sehemu sahihi. Kama yeye Mwijaku anaona kama yuko sehemu sahihi kuwa karibu na upande wa pili, manake ndio maamuzi yake. Huwezi kumbadilisha mtu maamuzi yake jamani. Tukiwa tuwe na freedom. Sijui unanielewa? Au ni maamuzi yake, huwezi kumwonyesha mtu maamuzi yake. Lakini mwisho wa siku tunakoelekea huko mbeleni atajua kabisa kama ujue unapomshabikia mtu, unapokuwa karibu na mtu, pata tatizo au uwe na jambo la kukusanyisha watu, ndio utajua unayemshabikia kama ni mtu sahihi au ni umebugi. Naomba kesho kesho kutwa labda nani anaitwa Mwijaku awe na labda na kitu chochote cha kukusanyisha watu, ndio atakapomjua kama Harmonize ni mtu sahihi kwake anayemshabikia au sio mtu sahihi. Hata mimi vile vile nina jambo langu linalokuja la kukusanyisha watu, ndio ndajua kama hawa ni watu sahihi au ni watu fake au wana pretend.
Okay, tumeona pia dada yetu Wolper amemuonyesha mtoto wake, ilikuwa ni jana ile, na ni kitu ambacho pia ni kizuri I think.
Yes.
Rich Mitindo ni mmoja kati ya watu wa karibu, au sio?
Yes, yes, yes.
Kwa kumshauri kijana mwenzetu kama Rich Mitindo, namna ambavyo pia tayari ameshaingia kwenye majukumu mengine ya kulea mtoto na nini, vitu gani ambavyo pia avizingatie, na pia kwa upande mwingine kwa dada yetu Wolper.
Ampende mke wake vizuri, ampende kwa sana, ampende mwanae, awe baba bora, asiwe Mario, anatakiwa ajitume, akusanye kipato chake, sijui unaelewa. Rich sasa hivi, Rich wa zamani na sasa hivi tofauti. Rich sasa hivi kanyoka. Rich sasa hivi yani ubaba amesema kama baba. Ni mtafutaji mwisho wa siku. Rich mimi nilikuwa nikienda China nakutana na Rich, Rich ni mtafutaji. Rich sio mtu wa kwenda kitonga. Yule ni baba wa familia. Wolper mwenyewe anajituma, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo wale watu wawili naona kama wamecheza na nina imani kabisa watafika mbali, kwa sababu kila mtu anamjua mwenzie ni mtu wa aina gani. Wamezaa mtoto mzuri sana, si handsome boy.
Domo
Yani hebu cheki mtoto amezaliwa kawa star. Wangapi wamezaa watoto ni mastaa lakini hawajawa mastaa. Lakini yule mtoto kazaliwa kawa star. Kawa star. Alafu ukimwangalia mtoto kabisa unaona kabisa yani yes.
Mara nyingi unakuwa karibu sana na Fred Vunjabei, lakini pia mara nyingi unakuwa karibu pia na Diamondplatnumz. Nakumbuka mara ya mwisho mimi nilifanya interview na Fred Vunjabei akasema kwamba harusi yake ni tarehe fulani, lakini mwisho wa siku harusi hatukuiona. Na imani pia wewe pamoja na kwamba unawashirikisha kwenye swala lako la harusi, pengine na wenyewe wao wanakushirikisha kwenye mambo yao ya kuoa.
Yes.
Labda ushare na sisi kwa kuanzia kwa Diamondplatnumz pia Fred Vunjabei, wanazungumzaje masuala ya ndoa kwa upande wako?
Kwa hao wote unaonitajia hapo, unaowataja hapo, hamna mtu aliyewahi kunishirikisha swala la ndoa. Hamna muoaji kwa sasa. Kwa baadaye labda. Kwa sasa hivi hamna muoaji. Naomba niambie umma kabisa.
Unatangulia
Kwa sasa hivi hao watu unaowataja hapo, hamna muoaji kwa sasa. Kwa baadaye patakuwepo na muoaji. Bado watu wanakula raha, bado watu wanakula maisha, bado watu wanaenjoy maisha, bado watu wanakula mema ya nchi jamani.
jana bado.
Sijui unanielewa? Acheni Aristote abariki ndoa, kwa sababu mimi nimekaa na mke wangu takriban miaka 10 na kitu. Hao watu muacheni jamani, wa enjoy maisha. Karibu kwenye ndoa.
Aristote, wanasema kwamba tajiri hakupi pesa, anakupa fursa. Na kati ya fursa ambayo ulikuwa unaipata sana ni kuhusika kwenye kupendezesha swala la nywele wa msichana labda anaye date na Diamond. Tumeona umekuwa hivyo kwa Zari pia, kwa Tanasha umekuwa hivyo.
Yes.
Sasa hivi Diamond kuonekana kuwa single inakunyima fursa fulani ya kupata mchele wa bosi.
Hajaninyima fursa kwa sababu mpaka Diamond akija kwenye page yangu akicomment tu, akisema tu komesha, kwangu ni mileage.
Parefu sana.
Parefu sana. Bro, asikwambie mtu. Yaani star mkubwa Star mkubwa Afrika kama Diamond, afu aje kwenye page yako a comment tu kama Aristote, akutaja tu jina Aristote Komesha, mileage yake ni kubwa sana. Watu wananitrust. Ndio nikaenda sehemu nahitaji mzigo, watu wananipa, najua huyu mtu ana zamana. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Bond au Diamond alivyoni brand mimi, yani sina cha kumlipa. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kujivunia sana. Sina cha kumlipa zaidi ya kusema asante Diamond.